Sisi Enadaodi tunataka tuwabadilishie dunia. Weye kama unawaza mwanadamu hana uwezo ya kubadilisha dunia, na njo mwenye anafanya kila kitu juu uishi. Maisha iko kwa wanadamu, kwa sisi. Wewe unanipa maisha na mimi napana maisha. Ukitumika hauye mwenye utakula hiyo vitu ni nani? Umemupa maisha ule mtu. Ukipatia mtu na mai ya kunywa umemupa maisha. Ukipatia mtu makuta umemupa maisha, kwa sababu atauza mo kenye anataka. Sisi ndio tuko napiana maisha mu mikono. Unasikia Mungu alishamaliza kuumba yote, sisi ndio tunapana maisha. Kama hamupendi kunielewa, tujenge maisha ya watu wa kukamata vitu kwa bure duniani. Hizi vita zitaendelea na kuna mtu mwenye utasimamisha vita. Nyi wote mukomale mwende pambana. Mujiunge kila fasi za vita ili mwende pambania maichi zenu, mupambanie budongo yenu, mupambanie byenu. Me hakili ni kutokugundua. Kwa nini unazaliwa uko unapambania vitu na watu yako? Kwa nini uko unazaliwa uko unakuwa mwongozi? Kwa nini uko unazaliwa uko unakuwa mtu fulani? Wengi unabikubali na biti. Unaitikia mtu mwenye leta hiyo wazo ya makuta endeleshe kutumika tuuane. Sasa wewe una ufahamu ya kubadilisha mtazamo na kutumia vitu. Kama mtu ana kwake na vyake, bali watu wametumia vitu bure bure bila ugomvi. Mie nikisema ni kusimamisha dunia yote mzima, na kama mpendi simamisha mamiziki zenu, kusimamisha mavita zenu, kusimamisha kila kitu chenu gisi ndabambia. Mie sina mshauri, binye ndabambia juu binye mufanye, mukivikutananisha dunia yote mzima, mumetoka muvita za dunia. Munielewe, mubadilishe akaka dunia. Mie kuwazia kwa hii dunia ni en general, siwezi kuweza kuwazia mtu mumoya, famille, inchi moya, kanisa, mtu kukuwa na kwake na vyake. Mie mawazo yangu ni kusemea en general gisi mutaunganisha. Sa muko na shona manguo mabikwembe byenu ili kitokemo kitu munaanza kikatakata, na se dunia ni kuikatakata. Nasikia tunaikata kisha tunaishona inatoka mo kitu kimoya, na hiyo kitu kimoja ni kukuwa inchi moya yenye haina vita na matatizo. Dunia ijae mu manyumba za mzuri tu, miti za mafuruini, make ugomvi ishi ndani ya watu, watu wazisafishe kutokupambana, kutokuwa na chuki na ugomvi ndani mwao. Mnielewe, badilisha kaka dunia.